Kuendelea kujifunza kazini. Kwa hiyo kuwa na mwongozo unawapa fursa wadau kuhakikisha kwamba tunafanya kama vile ambavyo serikali yetu inataka tufanye kwa kuwasaidia walimu wetu walioko kazini waweze kujifunza. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizi za serikali, sio walimu wote wamekuwa wakipata nafasi ya kujiendeleza wakiwa kazini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ufinyu wa bajeti ya elimu hasa ya awali ambayo ina mapungufu makubwa. Wa mazingira ya kujifunza na kufundishia ya elimu ya awali ambao tuliuzindua mwezi wa 5 mwaka huu unathibitisha haya ninayosema, upungufu ambao tunauona kwenye elimu ya awali ambao hata ndugu yangu Mheshimiwa Kasesela amezungumza na akasema tuseme sisi ili haki elimu wasije wakasema wakafikiri hatuyajui. Sasa ni kweli na sisi tumefanya utafiti karibuni katika kuangalia hali. Najua kuna jitihada ambazo zimefanyika. Sasa ili kujua namna gani tutaendelea kusapoti serikali yetu, ni lazima tujielimishe na sisi tuone kwamba hali yetu ikoje sasa. Na kwa kweli katika utafiti ule tuligundua bado kuna mapungufu makubwa kwa upande wa walimu wa elimu ya awali, hasa kwenye masuala ya ujuzi na mbinu za kufundisha. Za mwaka 2018 zinaonyesha kuwa mwalimu mmoja mwenye sifa anahudumia wanafunzi 114, yani ratio ya 1 kwa 114 kwa darasa la awali badala ya wanafunzi 25. Sasa hizi za mwaka kwa 18, inawezekana sasa hivi zimebadilika sana kwa sababu tunafahamu ziko jitihada ambazo serikali imekuwa ikiendelea kuchukua. Lakini tunaona upungufu huu ulivyo mkubwa, na kwa kweli ukimchukua mwalimu ambaye hajajifunza vizuri mbinu za kufundisha watoto kwenye elimu ya awali ukampeleka kule, wengine wanatumia mbinu ambazo zinamfanya mtoto tangu siku ya kwanza aogope na asipende shule.
Maelekezo yako nimeyapokea, na kabla ya hotuba hii na mimi niyapeleke moja kwa moja. Mtiva kitivo cha elimu Dr. Kapinga, mkuu wa idara ya usimamizi wa elimu Dr. Magava, swala la mafunzo kwa wakuu wa shule mkaliangalie na ofisi ya DC.
Elewa. Lile aliyoongea mheshimiwa mkuu wa wilaya, na niligusie kidogo. Amesema ni muhimu sana wakuu wa shule wote wakapata dozi ya elimu ya awali 100%. Na yote ambayo umeongea hapa 100% nimeyachukua niyapeleke kwa aliyenituma kwa ajili ya kuanza kuyafanyia kazi, kuona namna ya kuyatekeleza.